Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Hey guys, nataka tuzungumzie hili, lakini najua wengi watanipiga, wengi watapiga mawe, wengi watafanya vitu zingine tofauti, lakini mi nawaambia ukweli. Mimi niko Saudi Arabia, nimefanya kazi na Waarabu, nimekaa na Waarabu tofauti, manake nyumba yangu iko na wakaza wana wasita. Na hao wasita kila mtu najua tabia zake. Huyu msichana mwenye anasema alirushwa na Mwarabu kwa gorofa na akatambaa mpaka barabarani. Hebu tusikize statement yake kwanza. Anasema alirushwa na akatambaa mpaka kwa barabara, ambapo Saudi Arabia saa ile jua inawaka, ukishika hivi chini unaweza chomeka vibaya. Kwani nyinyi mnataka kusema, nyinyi wacheni tu tuongee tu ukweli. Mwarabu amekutolea wewe pesa, amekutolea pesa akakutoa kwenu, akakulipia vizuri pesa mpaka kwenu, kutoka akakufanyia passport, akakufanyia kila kitu na ukakuja free mpaka kwa nyumba yake. Umefika kwa nyumba yake umekaa, hakubebe ye mwenyewe, hamjakosana, akubebe wewe mwenyewe, akupeleke mpaka kwa ghorofa juu akurushi. Kwani nyinyi mnataka kusema wadau, nyinyi Waarabu hawana utu? Yaani kwani Waarabu hawana roho ya huruma? Ndio, kuna Waarabu wabaya, kuna Waarabu wazuri. Mimi naona huu msichana pengine alikuwa ameuzwa kwa nyumba ingine. Mwarabu aliyekutolea pesa shilingi hawezi kukutupa nje. Ni ngumu, ni ngumu, hawezi kukutupa nje. Mi najua wengi mtapinga, wengi mtafanya vile mtafanya, lakini mi nasema ukweli. Hawezi kukutupa we nje na amekutolea pesa. Labda ulikuja ulitoka Kenya ukakuja kwa nyumba hiyo uliingia, kutoka kwa hiyo nyumba uliingia ukauzwa kwa nyumba ingine, si yule mwenye alikuleta. Kwa hivyo yule mwenye ile nyumba ingine hana uchungu wa msichana, hana uchungu kabisa, hakuna kitu yeye anasikia, manake haja ile pesa amekununua hapa si ile yenye alikutolea Kenya. Hiyo ndio kitu najua. Sasa guys, kama we unajua huwezi kuvumilia kufunika hiyo miguu yako hivi mpaka miaka 2 ikaisha, ukarudi Kenya, kaa Kenya. Kama wewe unajua ukinguzwa na Mwarabu, manake utakuja upate nyumba iko na vijana, iko na baba. Na wababa wa huku wenzangu hawazeeki. Mtu ana miaka 70 na bado anaenda na bwana. Miaka 70, na Kenya miaka 70 huyo ni shushu ashazeeka, lakini huku hawazeeki. Kwa hivyo cha muhimu, kama wewe unajua tu ukinguzwa hivi, damu yako huwa inachamuka. Dada yangu, wacha ichamkie huko kwenu Kenya, isikuje kuchamkia huku. Maanake utakutana na vitu tofauti, utakutana na watu wako tofauti. Yaani mwanaume tu anataka kukuchokoza, na wengine wanapimanga imani, wengine hata huwa hawataki hata wanawake. Wengine mtu ametumwa na mama yake akuja kujaribu kama wewe unaweza, kama unaweza kukubali. Ikiwa wewe huwezi kukubali, watakuheshimu. Lakini wakikunguza na wewe unanguzika, ataenda ambie nyanya yake, mama yake, aambie mandugu zake, huu msichana ni bure. Manake yeye si wewe wa kwanza kuingia kwa hiyo nyumba, ashakutana na mashagala wengi wamekuja, wakamaliza contract wakaenda. Kwa hivyo kama wewe unajua tu Kenya wewe hujawahi kukaa mwezi bila kunguzwa na mwanaume, heri tu ukae Kenya, dada yangu. Manake huku utakuja ukutane na kila jaribu, na itabidi hiyo jaribu uishinde, utaishinda. Unaona mtu anasema, oh, niliona hata vitu vingine, mtu anasema alitupwa nje na bosi wake. Why bosi atakutupaje nje kama amekununua kutoka Kenya? Yule mwenye atakutupa tu, mimi niko na uhakika ni yule mwenye we umeingia kwa hiyo nyumba, huyo bosi pengine akapata safari akataka kukuuza kwa ndugu yake ama mtu wa familia. Au ndio wanafanyanga watu vibaya. Lakini yule mwenye amekutoa Kenya akakuleta ni ngumu. Na wewe ukifika, kama umefika kwa nyumba ya Mwarabu, angalia mwanzo, siku ya kwanza, angalia hao wanaishi aje, wanakaa aje, wanafanyanga aje. Kuwa na siku 3 ya kusoma hiyo familia. Ukikuwa na siku 3 ya kuwasoma vizuri, hamtasumbuana. Kitu ingine yenye huwa inafanya watu wanakosa kuelewa kabisa ni umekuja familia hapa ziko tofauti, ziko tatu nne, ziko tofauti. Kuna mwingine ukiingia kwa nyumba yake Hata kwambia usilimu wala hana haja. Kuna mwingine ukiingia kwa nyumba yake atakwambia usilimu. Sasa hapo wewe ndio utajipima. Hata watoto watakuwa wanakuja wanakuuliza we ni Mkristo ama we ni kafiri ama we ni Muislamu. Sasa ukiwaambia we ni Mkristo, wale watoto mwanzo wataanza dharau, kitu ya kwanza wataanza kukudharau wewe, kwa sababu wanaona wewe si wa dini yao. Kwa hivyo mi kitu na ukiingia kwa familia yenye wanakulazimisha kusilimu, jameni, kusilimu si makosa. We silimu tu, ukijua miaka yako ni 2 urudi kwenu, utaendelea na dini yako. Mi naona hivyo kwa maoni yangu, kwa manake nishakutana na wasichana wengi, mtu ananiambia haki Sarah kweli, mimi hawa wananilazimisha kusilimu. Kusilimu achukui ati hiyo Kurani akubandikie kwa kichwa ati ndio asha kusilimu. Achukui imani yako ndio kusilimu nayo. Ni maneno moja tu anakwambia tu, sema Mungu ni nani basi, na hiyo tu. Na ukimaliza miaka 2 wewe unaenda kukua Mkristo. Hata ukiwa kwa rumu yako wewe ni Mkristo tayari, kama ni wale wa kulazimisha. Lakini Uislamu nzuri hailazimishi mtu, hailazimishi. Huwa wanakuambia tu silimu, ukikataa ni basi. Lakini kuna wale makatili pia huku, lazima wanakuambia usilimu. Usiposilimu mwanzo kelele inaanza hapo. Ukipika chakula wanakuambia hiyo chakula ni ya kafiri. Ukifanya hivi, ukiosha nyumba watakwambia jang'ara. Sasa shida zinaanzanga hivyo, zinaenda zikienda zikisonga, shida zinasonga tu, manake au vile yani wanaona we ni tofauti nao. Kuna wale wanaona yani we Mkristo ufai, lakini kuna wale wanaelewa. Kama hao wangu nikiwaambia mi sitaki kusilimu, basi tunaheshimiana, mi ni Mkristo hivyo tu. Lakini kuna wengine wanakulazimisha na usiposilimu hata ikimaliza mwaka moja watakuwa wanakusumbua sana. Sasa madada zangu Team Gulf, tafadhalini, tukiingia hii nchi ya wenyewe tuheshimu sheria za hapa, tuheshimu sheria, tuwaheshimu hao Waarabu pia. Angalia hiyo kazi yenye unasema Mwarabu ni mbaya imekutoa wapi wewe? Kama sahii ungekuwa Kenya, maisha sahii Kenya ni ngumu, imekauka kukauka, ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Shida ndio zilikutoa kwenu zikakuleta. Kwa hivyo hiyo shilingi yenye unayepata na yeye anaichokea, na wewe iheshimu pia. Nao pia watuheshimu. Lakini mi najua ukipiga magoti ukiomba Mungu hawezi kukuacha. Hata Mwarabu hawezi kukutupa kwa ghorofa, wala hawezi kukutupa hata nje, manake Mungu anasimamia kila kitu. Kwa hivyo wacha tutii, hii ni nchi ya wenyewe. Mungu atubariki, tuendelee vizuri, Mungu atulinde, mbarikiwe. Endeleeni kusubscribe, kulike, comment. Kama uko na swali unaweza kuniuliza, lakini nimesema kama unajua hujawahi kukaa mwezi mmoja bila mwanaume Kenya, funga miguu ama ukae Kenya. Hiyo tu, sina lingine. Mbarikiwe sana.